Ni nini hiyo?
Mama, ebu wewe tu mwenyewe angalia yako tu.
Kwani huyu alikuwa anakula nini mpaka anajipaka kwa nguo hivi? Hizi si zinakaa tu red red damu damu, kwani alikuwa anakula nini hiyo?
Hey, aki mama, mama utaacha kushamba aki. Mama, si uangalieko tu vizuri. Hizi zinakaa lipstick. Ile wanapaka kwa mdomo hivi, ile urembo. Na hii inakaa mdomo ya mtu aliguza hapo. Mama, angalia vizuri.
Ehe, unasema zile vitu wanapakanga kwa mdomo hivi unakuwa mrembo. Eh?
Eh, mama, sio vitu, ni lipstick. Wanapakanga na walembo. Unapata kamrembo kamepaka kwa mdomo, kanakaa mzuri, kanakaa smart. Ni hizo mama.
Kumaanisha kamrembo kalieka hapa mdomo.
Mama, mimi sijui, pengine ulizeko tu dadi. Dadi ndo anaweza jua. Kwa sababu mama, mimi siku moja niliwatchingi kwa movie kamrembo kalihug mbaba mwingine, alafu kitu kama hii ikabaki kwa shati ya ule mbaba. Sasa mama, pengine dadi, pengine dadi, mimi sijui. Mama, umuulizeko tu.
Lakini sasa huyu mzee ananipeanga maibu ingine hata. Na wewe umeonaje hii kitu? Umeonaje nguo ya papa yako iko na hii kitu?
Mama, mimi niliona dadi akiingia kwa nyumba. Sasa mimi nilidhani kwani dadi ameumizwa? Ameumizwa, damu inatoka kwa nguo.
Aliingia kwa nyumba ukiwa wapi?
Sisi tulikuwa tu na Kalayo sitting room tukiwatch hiyo Akili Kids.
Sasa umeenda ukapata ameiweka wapi?
Mama, vile mimi nilidhani hivyo, nikataka kujua kama kweli ni damu mama. Sasa mimi nikangoja dadi akatoka tena akaenda, ndo nikaenda bedroom mama. Nikapata ameweka kwa ile kitu ya nguo chafu mama. Ndo nikachukua nijue kama kweli dadi ameumia. Sasa mama, mimi kuchukua, naona inakaa mdomo ya mtu na si damu. Nikajua tu hiyo ni lipstick.
Sasa vitu kama hizi ananiletea hapa kwa nyumba kwa nini? Akisonilisi mbali khongo. Papa yako ni deadbeat ingine mbaya kabisa.